Asilete hiyo mchezo.
Na mtazamaji, katika taarifa kusikitisha ni kwamba Boniface Kariuki Mwangi, muuzaji wa barakoa aliyepigwa risasi na polisi Masinde Barasa, amethibitishwa kwamba akili yake imefeli kufanya kazi. Kwa mujibu wa familia, hospitali kuu ya kitaifa Kenyatta ilitoa taarifa ya hali yake baada ya kufanya upasuaji wa tatu, huku taasisi za serikali zikibaki kimya kuhusu suala hilo. Na ripoti Winfrey Owino, wataalamu wa tiba wanasema kwamba pindi mgonjwa anapotangazwa kuwa akili yake imefeli kufanya kazi, hali hiyo haiwezi kurekebishwa.
Jumapili asubuhi, familia ya Boniface Kariuki Mwangi iliyoonekana na huzuni ilizungumza na vyombo vya habari nje ya hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kuhusu hali ya kiafya ya jamaa wao. Kulingana na msemaji, familia ilipigiwa simu na madaktari waliomtibu Boniface usiku wa Jumamosi na kufahamishwa kuwa mwana wao ametangazwa kuwa amekufa kiakili.
Reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead.
Tangu kijana Boniface aanze kupewa matibabu hospitalini humo, bili ya hospitali iliyokusanywa ni zaidi ya shilingi milioni 3 na wanaomba msaada wa kifedha kutoka kwa Wakenya.
The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now.
Tumeambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi, lakini roho inapiga. Sasa hiyo njia ingine tunaomba usaidizi kutoka kwa Wakenya watusaidie kulingana na hiyo process na hiyo bill.
Kupitia familia, KTN imethibitisha kuwa Kariuki alipigwa risasi na bunduki maarufu kama 12 gauge inayotumiwa na wawindaji wa wanyama. Katika kesi ya Kariuki kulikuwa na risasi 3 na moja bado imebaki kichwani mwake.
When you're brain dead, the brain functions will not come back. If the brain is not coming back, the other organs can continue to function for some time, but ultimately they will also all stop. If you don't have that machine supporting the breathing, if you don't have medications boosting the heart, eventually the heart will stop and the breathing will also stop. Because both those functions are controlled at the level of the brain. And once the brain is dead, then eventually they also will stop.
Sheria ya Kenya inakataza kabisa mauaji ya huruma na kujiua kwa msaada wa mtu mwingine. Kulingana na kanuni ya adhabu, kitendo chochote cha makusudi cha kumaliza maisha ya mtu, ikiwa ni pamoja na mauaji ya huruma, kinachukuliwa kuwa mauaji na ni kinyume cha sheria nchini Kenya. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Naam.